Bismillahirrahmanirrahim. Huyo mtoto anzaliwa hivyo hivyo baba. Tumeshughulika pa kutosha. Botrisi tumempeleka kula mahali tumempeleka Botrisi, naona miaka 4 tumemwendesha Botrisi. Ikamalizwa na nikaandikiwa niende wapi? Niende Makadara, lakini Makadara zile ngazi zake sikuweza. Waona? Basi mtoto ikawa nini sasa, mimi ananishinda kumbeba. Basi ikawa nakaa nyumbani. Daktari anakuja nyumbani, daktari anakuja nyumbani. Saa hii hata daktari mwenyewe haji tena, maana saa hii hata kwenda huko nimeshindwa, sina pesa, mamake hana kitu. Sasa sote hatuna chochote cha kumbeba cha kwenda naye hospitali. Basi
Na kwa gharama ni pesa ngapi kwa
huko hospitali 500 kwa kula wiki.
kila wiki?
Kula wiki 500. Kula wiki.
Sasa wenda kufanya exercise ama?
Anakwenda kukandwa. Botrisi nao si hatuna sisi.
Na sasa watoka Jomvu mpaka Coast General.
Nimekosa. Natoka Jomvu mpaka Coast General. Lakini sasa nimeshindwa kwa shauri ya nini? Zile ngazi kupanda na nauli shida, basi ndio maana nikamwachilia sasa. Namwachilia Mungu tu basi sasa hivyo. Ndio hivyo nikaachilia mpaka leo.
Na wewe nyanyake au mamake?
Mimi nyanya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa baada, ilikuwa tumefika hapa kwa minajili ya kuja kupeana wheelchair kwa mtoto wetu ambaye mtoto wetu huyu na nyanyake wanaishi katika eneo la Jomvu. Wakati walipopata video zetu na kuona kuwa tunagawanyiza yani wheelchairs, basi na wao wakahitaji wheelchair moja ili waweze kumsaidia mtoto wetu huyu, ambapo kama mnavyoona kwenye picha hapo awali alikuwa hana yani kiti cha kuweza kukalia na yeye hawezi kutembea, ni mlemavu tutasema hivyo. Na la kusikitisha zaidi ni kuwa lau kama angelikuwa nyanya yetu huyu ana uwezo wa kumpeleka Coast General kila wiki, ana 500 za kumpeleka kwenda kufanya exercise, basi kidogo angelikuwa ana afadhali, lakini ni siku nyingi kama anavyosema mwenyewe zimepita, hana pesa ya kuweza kumpeleka hospitali kwenda kufanya exercise. Kwa hivyo kwa njia moja au nyingine, ikiwa atatokezea mtu aweze kuwasiliana na mama yetu huyu, ili kila wiki mama yetu huyu au nyanya yetu huyu aweze kumpeleka mtoto wetu huyu hospitali akafanya exercise, basi huenda baada ya siku kadha akaweza kutembea kwa miguu yake. Hivi sasa hawezi kutembea. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, hii ndio hali ya mujtama wetu. Kuna matatizo mengi ambayo kama yamejificha. Kwa hivyo wakati yanapofechuka, basi ni vyema sisi yani tuungane mikono na tuweze kuyapunguza matatizo kama hayo, mojawapo ikiwa ni tatizo la mtoto wetu kama huyu ambaye atamani yeye acheze kama wanavyocheza wenzake, atembee, arukeruke kama wanavyo. Kwa hivyo hivi sasa hapa tuko katika eneo la Kibokoni, wamekuja hapa kwa minajili ya kupokea hii wheelchair. Barakallahu fikum. Tumwambia ndugu yetu huyu ambaye aliweza kututumia wheelchairs kama hizi, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri. Na bado tunahitajia wheelchairs nyingine, kwa sababu simu ni nyingi ambazo kwamba tumezipata kwa wale wanaohitaji wheelchairs. Kwa hivyo tuwaambia wafadhili wetu musichoke kuchangia kwa minajili ya kusaidia jamii. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.